等谁呢？还不进去？
Haya, karibu sana mtazamaji, tuendelee kwenye episodi ya 66. Telenovela hii inaitwa Love is Fate na hii ni sauti ya Michael Lukindo, Mr. Informer aka unaweza kuniita pia Mr. Lukindo. Niko nawe mpaka tamati. Utakumbuka kisa kilianzia hivi wakati akiwa ameshashambuliwa Mr. Song pamoja na basi mshirika wake mkubwa Mr. Zhao wakiwa wanakatiza katiza kwenye parking kule, wakampata basi Shayushan akiwa ameshambuliwa vibaya sana. Kijana alikuwa yuko chini mahututi kabisa. Ndipo sasa wakamtambua, wakasema huyu si Shayushan huyu.
夏雨晴，你怎么？
Walijaribu kumwamsha ili basi kutazama hali yake jinsi ilivyo.
你这是被人打了？
Vipi, imekuwaje tena? Nini ambacho kimekutokea? Mbona hatuelewi?
赵总难道不明白吗？
Akasema kuna watu walionishambulia, vipi tena?
别说这，
Sasa kidogo wakati wakiwa wanazungumza naye, kijana alikuwa hataki hawa jamaa wamguse kwa sababu tayari ameshajuaga kwamba hawa jamaa si watu poa kabisa, na ndio mara mara kwa mara huwa anamsaidia sana binti. Wakati amemkamata Mr. Song, aliona jeraha mkononi. Ehe, kuna kovu fulani mkononi kama vile kipepeo. Ndipo sasa akamtazama mara mbili mbili usoni namna hii ili kujithibitishia. Kijana anaangalia namna hii. Sasa anagundua lile jeraha makovu alilonalo yeye linafanana kabisa na kovu ambalo akonalo Mr. Song. Kumbe basi ni kusema binti alimbadilikia mpenzi wake, ni kwa sababu basi kuna namna alivyofikiria. Kila alichokiona kwenye macho yake alikuwa anaamini kwamba ameona 100% kitu sahihi kabisa, ndio maana amembadilikia sana kijana. Basi unaambiwa mwamba akajivuta polepole, unajua tena ameumia. Ile sehemu aliyopigwa kichwani anavuja damu kwelikweli. Akakutana na mdogo wake, mdogo wake huyo anaitwa Yang Li. Mwambia kaka, kaka vipi tena? Hatimaye basi alipelekwa hospitali, na walipofika hospitali Sun Qian pamoja na boyfriend wake yani Yang Li
冲动，马总，又不是马总打的夏哥。
你放心，
wakawa na wasiwasi sana. Anamwambia unajua kuna kitu kitakuwa kinamsumbua kuhusu mpenzi wake, pengine ndio maana amekuwa katika hali kama hii.
多好的，我给陆，
Unajua ule usiku, ngoja nikwambie, hebu njoo, ngoja niongee kwanza na Lu Chenchen. Yeye mdogo wake anajua kila kitu kwa sababu ile appointment ya Lu Chenchen kuandaa ile dinner na kila kitu ambayo ilikuwa waende kumfanyia surprise huko, wakimkutanisha na huyu hapa, huyu ndo Lu Chenchen mwenyewe. Sasa kapigiwa simu na Yang Li. Oya, mimi nimetoka nje, vipi huku?
我哥出事了。
We, unajua kakaangu amepatwa na shida huku. Nini kimempata Shayushan? Kuna nini? Mimi sijui mwanangu. Yaani nimemkuta ameumizwa vibaya kinoma, amejeruhiwa vibaya. Sasa hivi yuko hospitali na hajitambui. Hii habari iliwashtua sana. Unamaanisha nini ukisema kwamba yuko hospitali hajitambui? Haraka sana akiwa na Miss Ma walikimbia wakawahi hospitali ili kwenda kuona hali yake. Kijana yuko unconscious, lakini pia madaktari waliwaambia hawa kwamba eti yuko kwenye coma. Basi bibia akapatwa na kiwewe. Walianza kulia. Yang Li analia kwelikweli. Anasema tulipompata alikuwa ameshakufa. Unasema kitu gani? Eti amefanyaje? Tumemleta hospitali lakini alikuwa ameshakufa. Daktari amesema tumechelewa sana. Binti sasa unajua anampenda. Pamoja na kwamba wamegombana, lakini binti alipata kiwewe kinyama. Unajua ukitaka kujua mtu anampenda mtu, we mtesti katika kipindi ambacho yani wakiwa wamegombana, we mjaribishie hata mdanganye kitu. Binti alipata kiwewe. Sasa Lu Chenchen analia pale na nini. Wote hao wameput drama. Unajua aliyempigia simu Lu Chenchen alikuwa ni Yang Li. Kwa hiyo ndio kitu wamepanga. Sasa binti amechanganyikiwa, haelewi asimame, akae, ashike kichwa, ashike nywele. Basi akamwambia Lu Chenchen, usilie. Kwa nini unalia? Unalia nini? Hebu muangalie, na maana wewe umuone. Nini kinaendelea jamani? Mbona sielewi, binti wa watu wamechanganyikiwa. Basi wakiwa wanamwambia Sun Qian akamsogea Lu Chenchen. Mwambia tafadhali usimsumbue hivyo, sogea. Basi wakasogea pembeni. Sasa unajua wanaigiza, unaona wanavyoambiana. Binti anajifanya analia nini? Kai, muone sasa mwenzio, muone. Hata amki. Binti wa watu maskini ndo kwanza kiwewe kimempata kweli kweli. Sun Qian naye anatamani kucheka lakini hawezi. Yang Li naye ndo kabisa analia cha uongo na kweli. Jamaa naye yani anajua yani anajifanya analia. Basi baada sasa ya wote kuonekana wako kama page moja wakiwa wanaigiza vile, basi waliamua kumwacha bibi hapo ndani, Wakamwambia basi tunakuacha naye. Tunataraji labda basi utamwangalia. Bibi akaanza kulia sasa pale.
不是，你怎么了？冷不冷啊？啊？
Maskini mshikaji kakausha tu, muangalie. Kwanza hapo alipo anasikiliza tu. Anamsikilizia yani.
你不是说过会一直陪我的吗？
Sio wewe uliosema kwamba siku zote utakuwa na mimi.
是吗？
Kwa nini sasa?
怎么了这是？
Ni nini kinachoendelea hapa?
为什么？
Kwa nini uniache?
我知道，
Mimi najua kwamba wewe bado uko mzima, utakuwa tu umenikasirikia.
我错了。
Naomba basi uamke, mimi ndo nimekukosea.
不是说我
Pengine nisingesema chochote, nisingekukataa. Na kuomba basi unisamehe.
跟我道歉。我
Wewe tu ndo mtu pekee ambaye unanifanya mimi niwe na furaha.
记得那时候 路边了，
Unakumbuka siku ile tulivyokuwa tumeenda kwenye ile sehemu ile park?
一直陪着我。
Ulikuwa mara zote uko na mimi.
我们是什么门？
Wewe tu ndo pekee ulikuwa ukinifanya mimi niwe na furaha.
记不记
Sasa mbona unaniacha mwenyewe?
得？
Ina maana ukumbuki. Akamlalia mwanangu, kamkumbatia nini. Mwamba anajisikia raha kinoma, kakausha tu pale. Sitafanya hivyo tena, sirudii tena. Nakuomba unisamehe. Basi kule wenyewe wanaminyana tu wenyewe kwa wenyewe. Wanajua bosi kashampenda kijana. Sasa ndo wanarudi, walijifanya wameondoka.
求求你，
Usiniache tafadhali, nakuomba usiniache.
对我
Sitarudia tena.
相信我，我不想失去你，
Mimi sitaki kukupoteza Xiao Shang.
我不想失
Sitaki kukupoteza Xiao Shang.
去了，
Ni makosa yangu.
不要丢下我。
Kijana akainua mkono akamkumbatia. Binti akatulia, akajua huyu jamaa kumbe ananisikia. Unajua ile watu wanawaliliaga watu msibani. Ukiwa unajua tu unamlilia. Saa zingine unaweza ukafanya show. Sasa akaja akashtuka, jamaa yuko mzima. Mimi niko sawa. Ai, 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 binti ndo machozi yamekolea. Ona huko unanifanyia mimi makusudi. Bwana we. Jamani, kupenda raha na kupendwa pia nako raha. Afu upendwe na mtu bosi bosi, afu kabinti kadogo nini.
伤心，
Si unaona jinsi ulivyokuwa na huzuni sasa.
我
Ulijifanya umpendi, si ndio? Kunifanya mimi nijisikie wivu kwamba umtaki mwanaume kama huyu. Sasa binti akaliposikia rafiki yake anaongea vile, Lu Chenchen akasimama.
夏雨欣，
Wewe Xiao Shang kabadilika pale pale.
照顾好自己。
Basi haya, uwe salama. Jamaa akainuka, we subiri. Akashaondoka tayari. Pale ndani pakabaki sasa ni comedy. Chizi akaona sasa, ya, kashaondoka tena. Ai, sasa nitampatia wapi? Lakini unaweza kuona jinsi ambavyo yani yule binti pamoja na yote ameshajua yeye moyoni mwake ile alama ama basi lile kovu mkononi mwa yule jamaa linamfanya ajue kwamba yeye ndio muhusika wa lile tukio. Sasa unaweza ukaona yani anampenda. Unajua unampenda mtu lakini kuna kama kitu fulani kinakuja kinakataa. Mbona lakini sasa niliona kabisa kama yeye ndo mtu ambaye anakuja kumwangamiza baba yangu. Ngoja tuone picha litaenda vipi.
了，您可以办理。
Mwambie unajua nikwambie kitu.
好的，谢谢。
Daktari amesema si issue wala nini. Yaani nitaweza nikaruhusiwa muda wowote.
我想
Daktari, hebu nikuulize. Hebu angalia ile jeraha langu.
这常见吗？
Hivi ni kawaida mtu kuwa na jeraha kama hili?
见的，不过形状应该
Hii shape yako wewe, jeraha lako hili linatokana na yani kama mtu ana yani ni jeraha ambalo linaonyesha kwamba huenda alama kama hiyo pengine mzazi wako anaweza kuwa nayo pia.
你的父亲或 形状的疤。不客气。
Ni watu wachache wanarithi alama kama hiyo. Sasa kijana anakumbuka sasa mara ya mwisho alipomkamata mkono Mr. Song alimuona na jeraha la kufanana. Daktari kamwambia hili ni jeraha ambalo linaweza kutokea kama vile labda unarithi, yani ni jeraha labda pengine mzazi wako naye analo. Kwa hiyo wewe unaweza, si unajua wengine wanaita birthmark. Yani kwamba unakuta ni alama umezaliwa nayo, lakini sasa huyu ni jeraha analo kabisa, jeraha. Lakini kijana akiangalia, yeye ana baba na baba yake amekuwaga ni mgonjwa pia, yani mgonjwa fulani. Kipindi kijana yukogo Thailand alikuwaga anafanya biashara huko, anaendesha taxi, Anamtumia babake pesa.
今天休息。
Huyu ndo baba yake sasa.
你这伤是怎么回事啊？
Ni nini tena? Mbona umepata jeraha kichwani?
这就是走路。
Hapana, nilianguka tu baba, lakini niko sawa.
怎么能摔成这样？
Sasa unawezaje kuanguka na kichwa lakini mwanangu, wewe mbona una vituko sana? Baba, hebu pumzika. Mimi nimekuja tu niongee na wewe kidogo. Halafu baba, kuna kitu nataka nikuulize. Babake akaanza kukohoa. Waga ana shida ya kukohoa sana.
没事吧？
Baba uko sawa? Mimi niko sawa, niulize sasa.
你这一个人在外边打拼，他不容易。
Hivi ni unaweza kweli kufanya kazi ukiwa uko peke yako hivi kweli unakuwa makini huko kazini wewe? Baba, mimi nakuaga makini huko kazini.
怎么了？
Haya, ni kitu gani ulichokuwa unataka kuniuliza? Huyu mzee ni baba mmoja anaishi Arusha huko. Mchaga mchaga hivi.
就是
Baba, nilikuwa nataka nikuulize.
最近身体好一点没有？
Hebu nikuulize, sasa hivi unajisikia labda unapata nafuu, yani una afya yako inaimarika?
从小啊，
Yaani wewe tangu kuwa mwanangu, kila ninapokuona machoni mwangu, mtoto wangu, yani napata nuru mpya.
就仿佛有别的 明亮。见着你的时候，
Unajua mara ya kwanza mimi nilipokutana na wewe mwanangu, uliniangalia hivi hivi unavyoniangalia.
眼神里呀，干
Nilijisikia kutoka ndani yangu jinsi tu nilivyokuona machoni kwamba hii ni kama zawadi Mungu ameniletea.
物了。孩子啊，这么多年了，俩相依为命，
Mwanangu, baada ya miaka yote hii, mimi na wewe tumekuwa tukitegemeana kama mtu na baba yake. Tumefahamiana kwa miaka mingi sana.
不能直接跟我。
Ni kitu gani chochote hicho usichoweza kuniambia mwanangu? Nieleze ikiwa una jambo lolote.
爸，
Baba,
你还没有告诉我
mbona hujaniambia kwamba ilikuwa vipi mpaka mimi ukanichukua kwa ajili ya kunilea?
这是怎么收养我的呀？
我
Akamwambia sasa nimekumbuka.
那天啊，那边啊特别的孤单，
Siku ile nilikuwa tu kweli ni mnyonge sana na watu wote walikuwa wananiona jinsi siku hiyo nimetoka nyumbani.
过去了。
Basi nilienda huko milimani mwanangu. Mzee sasa anamsimulia story. Huyu mzee siku hiyo alitoka nyumbani, hakuwa na raha kiivo. Akawa zake tu ameenda zake hivi matembezi. Kaenda porini kwa akasikia kuna sauti za watoto. Mtoto huyo alikuwa analia, nisaidie, nisaidie, yuko mtoto mwenyewe tu porini huko.
哎呀，孩子，
Nisaidie.
来，
Wewe umeingiaje huko eh? Baba naomba univute.
把手给我，我
Haya, nipe mkono, nipe mkono. Basi yule mzee akamkamata mkono.
来，把那手给我，
Haya, nipe mkono, panda haraka. Akapanda pale.
我来拉你。
Haya, panda haraka, nitakuvuta, nitakuvuta.
哎，哎，是，哎呀，哎呀，哎呀，哎，孩子，你怎么出了这么多血？
Kwa nini umetoka damu zote hizo mwanangu?
我头
Unajisikiaje? Akasema, mjomba, nasikia kizunguzungu.
孩子，
Mara ile ile kijana akapoteza fahamu. Basi yule mzee alipambana kwelikweli, akampeleka kwenye hospitali ya kata.
你医生
Unajua kuna zile hospitali ambazo zinahudumia kila mtu kijijini.
山崖里去了。
Sasa ukifika kule unakuta yani ni foleni ya kufa mtu. Lakini huyu mtoto alipata huduma. Basi akafika akatundikiwa maji nini. Unaweza kuona mtoto alipata huduma ya kwanza kwa haraka sana. Mzee pale aliona ni kana kwamba Mungu amemkutanisha na mtoto. Lakini huyu mtoto alikuwa na pete ambayo ilikuwa yani imetundikwa, yani kama vile kuna pete iko kwenye mkufu. Yani amevalishwa kama cheni shingoni. Halafu hiyo cheni shingoni mwake kuna pete ambayo imo katika hiyo cheni. Basi wakati akiwa pale mtoto fahamu zikamrudia. Yani baada ya kuanza kupata ile huduma ya kwanza fahamu zikamrudia.
是不是？
Sasa alipoamka akaanza kumuuliza, "Anko, mimi niko wapi?
这是树救下来的。
Wewe ni nani?" Akamwambia, hapa ni hospitali. Mimi nimekuokoa kutoka kwenye kilele cha milima. Unaitwa nani?
我忘，
Nimesahau.
你爸爸叫什么名字？
Haujui hata jina la babako?
我忘。
Nimesahau.
你家在哪里住？
Wewe unaishi wapi?
你醒过来的时候啊，
Nimesahau. Basi akamwambia, ulipoamka ulikuwa ukumbuki chochote mwanangu.
那事儿记得了，
Sijui hata ni kitu gani kilikupata kabla ya hapo.
记了。
Ulikuwa ukumbuki hata jina lako wewe mwenyewe na hukuweza kuwakumbuka hata wazazi wako pia. Kijana ndipo akaitazama sasa ile pete baada ya kupata ujumbe kutoka kwa baba yake wa kumlea.
孩子，当时我就从你这身看到你唯一带的就是这枚。
Mwambia siku ile kitu pekee ambacho ulikuwa nacho ni hii pete ulikuwa umeivaa shingoni mwako.
这个是我父母留给我的。
Kwa hiyo itakuwa hii pete basi baba nilikuwa nimepewa na wazazi wangu kabisa. Mzee akamwambia ndio hivyo, na sababu hii ambayo nimekuambia kuhusiana na familia yako na kwamba mimi ni mlezi wako tu ni hii pete mwanangu.
告诉你啊，它珍贵，
Hii pete kwako nafikiri ni kitu cha thamani sana.
身上，
Ni pete ambayo unayo tangu ulipokuwa mtoto mdogo.
它一定
Mimi binafsi niliona Ni vyema ukiendelea kuwa na pete hii, siku moja pengine unaweza ukaja ukakutana na familia yako. Muona mambo hayo? Yaani picha zangu nikikuletea wewe tulia, tazama ni kali. Basi kijana akamwambia, akawa anatafakari akasema, sasa mbona ile alama katika mkono wangu inafanana na Mr. Song? Mbona ni kama vile kuna ishara nyingi? Huenda yule atakuwa baba yangu wa kunizaa.
我一定要查清楚。
Lakini hapana, ngoja mimi nitachunguza, nitakuja tu kugundua. Na mtazamaji, katika story hii utakumbuka Mr. Song amempa kazi Mr. Zhao amtafutie mwanaye ambaye amepotea miaka mingi, anaitwa Jia Yi. Utakumbuka hiyo kazi alipewa Mr. Zhao. Je, inawezekana kweli kwamba huyu jamaa atakuwa ndo mtoto wake na Mr. Song? Mr. Song ambaye yeye tena huyo huyo anataka kuihujumu hoteli ile ya Miss Ma. Haya, hapa tunaendelea. Anakuja Yang Li. Anambia vipi mwanangu? Sasa wewe unaumwa afu unakaa una mawazo unawazawaza kiivo nini sasa? Yaani ujala tangu asubuhi umekaa hapo hata dawa sijui kama umemeza. Wewe mwanangu, wewe unafikiria sana. Hamna baya lolote. Hebu niambie vipi Kai anaendeleaje?
这，
Unaona? Yaani unayemkumbuka ni Kai tu. Hey, wewe rafiki yangu.
你说说他当时
Yaani tangu kwa hospitali uko naye pale mtoto wa kike analia nini anadeka nini? Yaani sio wengine utuulizi kabisa tunaendeleaje.
的话，
Alirudi hotelini. Yule mtoto anahisia na wewe mwanangu. Yaani wewe pale ni kujiposition.
这件事情，
Haya basi sawa, sikia nikwambie. Sijui ukamwambia mtu yoyote mwanangu kilichotokea au vipi
给我添乱。
Ukisema chochote kilichotokea utakuwa umeharibu kila kitu.
这给你指一路明灯，明。
Sasa mimi ndo nakupa mipango bwana, unanipa mipango gani? Kaa kimya.
嘿，
He, wewe jamaa wewe. Ilibidi Miss Ma kwenda control room kuangalia nini ambacho kilimpata kijana.
摔倒能摔成这样的，
Sasa anajiuliza inawezekana vipi alianguka tu?
故意要针对夏雨欣，
Inawezekana kuna mtu anamuinda Shayushan.
因为
Lakini kwa nini? Kwa sababu ya hoteli ya JR? Kidogo akaona kwenye kamera inaonekana kuna kipande kilichokatwa. Yaani katika ile system CCTV inaonekana kuna kipande kilichokatwa kile ambacho wale jamaa walimshambulia. Sasa watu pekee wanaoonekana kwenye kamera ni Mr. Song pamoja na Mr. Zhao.
当时冲我来的。
Sasa anajiuliza inawezekana vipi hawa ndio waliomshambulia? Au labda pengine huu ni ujumbe ambao mimi ndo natumiwa?
喂，
Kwa hicho kitu kikamsumbua. Alivyorudi hotelini akasema vipi?
在吗？
Ehe, hapo ni hospitali hapo.
院的，
Vipi rafiki yangu anaendeleaje? Alikuwa amelazwa hapo.
我想请问一下，怎么样了？
Nilikuwa nataka niulize labda majeraha yake mpaka sasa yamefikia wapi? Labda anaendelea vizuri. Ah, unaongelea Shayushang, si ndio? Akasema majeraha yake hayako vibaya na amesharuhusiwa tayari, wala hakuanguka.
和软组织挫伤，应该是打架。
Ni jeraha la kawaida ambalo inaonekana alipigana. Akasema basi sawa, nimekuelewa. Binti akajua tayari kuna namna Shayushang amedanganya. Kama hakuanguka ina maana alishambuliwa na watu.
果然，
Binti akasema hii kuna kitu kinaendelea. Ni kwa nini basi hataki mimi nijue ukweli?
宋叔叔，
Moyo wake ukawa unamuuma sana. Anatamani ajue ukweli kwa sababu mtu pekee ambaye anajua ukweli ni mpenzi wake.
有无辜的，
Lakini sasa atafanyaje ili aweze kuelewa nini kilichotokea? Ni Shayushang peke yake ndo anaweza akamwambia. Basi akajisemea, Yushang,
也许跟你分开，
labda pengine ni heri kwako
对你才是最好的吧。
mimi kuamua kuachana tu na wewe. Binti naye atupa roho, anatuweka roho juu huyu. Anataka tena kuachana naye kivipi jamani? Eti jamani nyewe mnaafiki? Hebu mniambie kwenye comment, waachane waendelee. Haya basi, kuna jambo nilikuwa nataka kuuliza mzee wangu.
说的话是什么意思？
Hivi Shayushang alikuwa anamaanisha nini kusema vile?
你不会告诉我？
Utanieleza ama utanyamaza? Na amepigwa na nani? Hebu nijibu haraka. Mr. Song, ni kwamba kusema ukweli ni kwamba basi ni sawa, usinielezee sana. Naona unapata kigugumizi. Naona wewe ndo unahusika na tukio.
当啊，
Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwako kukubali. Hapana Mr. Song, kusema ukweli mimi nilikuwa nataka kukulipizia, yani kukusaidia kulipizia. Maanake yule jamaa ndo ambaye amesababisha mpaka wewe umekosa ile nafasi. Mpumbavu sana yule kijana.
不疼，管用啊！
Yeye ndo amemwamsha yule binti. Sasa kwa nini umpige mtu bila kosa?
真要是报复那小
Kama ikiwa ulikuwa unahitaji kisasi, labda pengine kuwa kuna njia nyingine, lakini kwa nini utumie njia kama ile?
说的对。
Nafikiri Mr. Song uko sahihi kabisa. Kwa hiyo kumbe tukio limefanyika, lakini aliyelifanya tukio ni Mr. Zhao. Kwa hiyo yule kijana
置他死地吧。
si mbaya kusema eti ni mbaya kiasi kwamba tutamuua. Ni makosa kweli hata hivyo kumuua mtu, lakini kuna njia nyingine ya kumfundisha mtu.
Hebu kuwa makini siku nyingine.
明白吗？
Umenielewa?
明白。
Nimekuelewa bosi.
哎呀，这小子不自量力。
Huyu mpuuzi hajui hata anachofanya. Wakati yote yakiendelea, mtazamaji, unaweza ukaona binti alikuwa na mawazo sana. Lakini basi usiyempenda anakuja, yani asiyempenda anakuja.
做完你尝。
Manake sasa si anataka kuachana naye. Imagine wamegombana, kijana akamletea chakula. Anajua kabisa huyu hata muda wa kula hana. Hapa anaachana na chakula, inahitaji tuongee. Kijana aliitikia sawa.
伤怎么样了？
Vipi jeraha lako?
我好多了。
Naendelea vizuri.
你呢？
Na wewe je?
最近怎么样？
Unaendeleaje kwa sasa? Mimi siendelee, naendelea vizuri, si mbaya. Niko tu busy kidogo. Kijana akavuta pumzi kidogo. Akamtazama binti. Alipomtazama binti aliona pete katika kidole chake.
要是没
Akamwambia, hivi bila hii pete mi sidhani kama ningeweza kurudi tena katika hoteli ile kufanya kazi pale. Lakini hata hivyo nilikusikia ukiongelea kitu fulani kuhusu hii pete na mambo ya kipekee kuhusu hii pete.
过你的戒指对你意义特，
Je, uko tayari tuongee kidogo?
这个戒指是我
Akamwambia, pete hii mimi nilipewa na mama yangu.
是一对，
Na nilisikia pete hii ina pea yake, yani ina pete nyingine ambazo ni pea.
是
Lakini hiyo pete haionekani iko wapi.
戒指。
Ni pete ya kipekee sana na ni pete ambayo haipatikani kirahisi.
那
Wako wenyewe tu wanaongea. Akamwambia, kwa hiyo wewe hujui pete nyingine ambayo inafanana na hii iko wapi? Akamwambia, mamangu mimi hakuniambia.
你
Je, wewe maisha yako yote umekuwa ulikulia Thailand?
其实我是
Binti akasema hapana, Thailand mimi nilienda baada ya mama kuachana na baba.
小时候 国内曾经被绑架过。
Nilipokuwa mdogo kuna wakati tulitekwa.
那天，于公妈妈的电话，
Baba yangu alikuwa busy sana na kazi. Alikuwa hata hamjali mama. Sasa hata mama alipopata na matatizo, baba alichelewa kujua.
这事情，
Ni kutokana na jambo hilo
妈妈才下定决心离开爸爸，
ndio baba aliamua mimi, mama aliamua mimi ni kunitengenezea kumbukumbu jinsi ya kumkumbuka baba. Akamwambia lakini yote hayo yameshapita. Kumbe ulipitia mambo magumu hivyo. Binti anasema ndio. Sema lakini hata hivyo wakati ule nilikuwa na kaka yangu, kaka ambaye sijui yuko wapi.
一起被绑架。
Na chuma kinakuwa kimeishia hapo. Hiyo ni episode ya 66. Nani mwingine anasema kwamba eti picha sio nzuri? Nani mwingine? Nani mwingine? Ni bonge la picha. Ndio maana nasema jamani, jiungeni katika YouTube zangu zote. Maana yake mimi nikileta kitu naleta kweli. Na mimi uzuri ni kwamba wananipa wenyewe wenye picha zao. Kwa hiyo mimi nafanya kuchagua tu. Sasa wewe ukitaka sasa kupata raha, wewe kaa kwenye YouTube channel yangu. Kwanza unaipata ikiwa inaonekana HD, halafu unaisikia sauti vizuri. Yaani kila kitu kiko clear. Sasa unataka nini tena? Hebu ambia na mtu mwingine kwamba Michael Lukindo Mr. Informer ndo master wa hii kitu. Naitwa Michael Lukindo na unaweza kuniita pia Mr. Informer, ama basi unaweza kuniita Mr. Lukindo. Karibu sana. Sasa hivi nina tamthilia nyingine ambayo inaitwa Last Princess. Hii bana siruhusiwi kuiposti kwenye YouTube. Kwa hiyo wewe ukihitaji kuiona unalipia shilingi 5,000, unakaa kwenye grupu kwa mwezi mzima. Halafu ndani ya grupu hilo basi la WhatsApp ama Telegram unakuwa una enjoy kuitazama Last Princess. Ukiacha Last Princess na tamthilia nyingine inaitwa Imperial Heir. Ni bonge la mashine. Ukilipia 5,000 unakaa kwenye grupu la Imperial Heir, una enjoy mashine. Ako mradhi, una enjoy movie. Lakini kama haitoshi mtazamaji, hivi sasa nimeanzisha tena na YouTube nyingine. Hiyo nayo inakuja vizuri sana. Inaitwa Mr. Lukindo. Ukiandika kwenye YouTube Mr. Lukindo, ukisearch tu unaipata, inakuja ya kwanza juu pale kabisa. Subscribe katika hiyo channel. Ujumbe mwingine mzuri na wa mwisho ambao basi utakuwa ni maalumu kwa ajili yako. Sasa hivi nimetengeneza group la WhatsApp. Grupu hili ni jipya. Basi nimeweka linki katika sehemu ya comments. Watu wanapo comment hapo chini, sehemu yenye comments hapo chini, tazama tu juu kabisa nimepin linki ya group la WhatsApp. Nimeandika join WhatsApp group. Ukijoin tu maana yake ni kwamba Unanikuta mimi mwenyewe Michael Lukindo Mr. Informer ndani ya hilo group na ndio admin pekee. Kwa hiyo ukija huko basi mimi ndio mastermind wa game lenyewe. Mambo yetu yote tunaongea huko. Kama kuna kitu hujaelewa unakuja unaniuliza huko. Wakati mwingine comments huku zinakuwa nyingi. Unaweza ukaandika kitu huku sijakiona, lakini ukiniandikia kitu mule ndani katika grupu langu mwenyewe, basi unakuwa umewasiliana na mimi moja kwa moja.
气诉说。